Endelea, nilisema wakati wa asubuhi na wakati wa jioni itakuwa ni mada ambazo unaona zinafanana lakini zinabeba vitu ambavyo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kama unaandika, kumbuka wakati wa asubuhi ni kwa nini shambulio la utambulisho. Alafu tutaenda wakati wa jioni mada kama vile na twist kidogo, lakini imejenga pale pale lengo tuweze kupata vyote kwa pamoja. Naomba tusimame. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Baba yetu, kawe nasi tena, gusa akili ya kila mmoja wetu, gusa anayetazama, gusa aliyeko hapa ambaye anasikiliza kwa ukaribu, gusa ambaye atasikiliza somo hili baadaye. Lengo ni kwamba ukafufue ndani yetu uwezo wa kujitambua, ili tukatambue ya kwamba umetuumba kwa namna ya ajabu. Tufundishe kutumia uwezo huo kwa njia sahihi. Tufundishe kutumia karama ulizotupatia kwa lengo la kujenga ufalme wako. Asante, maana asubuhi ya leo unakwenda kutuamsha tena, ukitupatia maarifa ya rohoni kwa utukufu wako Mungu wetu. Neema yako ikawe na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuliona kwamba katika vitu ambavyo adui anahitaji kuvishambulia ili aweze kufaulu ni utambulisho wako. Nikumbushe machache, utambulisho ni jumla ya sifa, imani, hisia na uzoefu vinavyomfanya mtu au kundi kuwa la kipekee. Ni jinsi tunavyojifahamu sisi wenyewe na jinsi wengine wanavyotuchukulia. Katika muktadha wa kiroho, utambulisho unahusu nafasi yetu mbele za Mungu, yeye anavyotuona na kile neno lake linasema kuhusu sisi. Bila ufahamu huu, tunakuwa watu wasio na mwelekeo katika maisha na katika vita ya kiroho. Unakosa mwelekeo kabisa. Yaani ukimwona mtu yeyote ambaye, natoa mfano kwa lugha nzuri tu, kwa lengo zuri la kusaidia. Ukimwona mtu ni anatumia madawa kulevya mpaka ameharibika, amekosa utambulisho. Yaani akijitambua ya kwamba yeye ni nani, yale mazingira atayakataa. Mkitembea usiku mazingira ya kule Sinza na kwingineko, mkiwaona wale wadada wako kule barabarani wanajiuza kule barabarani, mgogoro mkubwa ni kwamba walishindwa kutambua utambulisho wao. Akijitambua ya kwamba yeye ni nani, yale maisha pale atayakimbia, hawezi kuishi yale maisha. Najua kuna lugha ambayo inatumika kwamba maisha ni magumu, kwa hiyo inabidi watafute pesa. Ukijitambua kwamba wewe ni nani, utajua njia sahihi ya kupata kipato bila kudhuru mwili wako. Mgogoro mkubwa ni katika utambulisho, na shetani anashambulia utambulisho, maana anajua katika utambulisho akikuvuruga hapo amevuruga kila kitu kwenye maisha yako. Sasa shetani hushambulia utambulisho kwa makusudi. Unaweza ukaandika hilo kabisa. Shetani hushambulia utambulisho kwa makusudi. Hakuna kitu ambacho anafanya kwa kubahatisha. Nadhani nyinyi mmeshasikia sana hili, ni kama rudio kwenu. Nimeongea juu ya watoto ambao wanashambuliwa wakiwa wadogo, hasa katika masuala ya kitaaluma. Unamkuta yuko vizuri tu, lakini hapo katikati mtoto yule anashambuliwa. Hapo katikati tu anakuja kushambuliwa kabisa, unakuta elimu ameanza kuanguka, mtoto alikuwa vizuri kabisa. Kuna ushuhuda mmoja nadhani mtauona, nadhani Hope Channel wanaweza wakaurusha mkauona. Kuna katoto kadogo ka darasa la tatu kama sijakosea, darasa la tatu.
Alikuwa kako smart vizuri pale Dodoma. Babake mcha Mungu, anasali kanisani vizuri. Lakini mtoto yule mdogo darasa la 3, siku moja wakati mzee anamleta pale na mtazama, mtoto mdogo ana pepo wachafu. Jana nilivyosema hapa asubuhi ya kwamba shetani au mchawi hawezi kukuloga bila kufungua mlango, linaibuka swali, mtoto wa darasa la 3 alifunguaje mlango? Sasa milango iko mingi. Mmoja kati yenu aliniuliza swali nikamjibu kwa email. Nadhani atakuwa amepata ule mtiririko vizuri, nimeuweka pale. Niliumia kwanza kuona kale katoto na ule umri kameshambuliwa. Lakini kwa kifupi, baada ya kudadisi kwa kina chanzo kimetoka wapi, na sisi waombaji Mungu atusaidie tusiwe wahukumuji. Kwa sababu kuna wakati kwa haraka ukimtazama sema labda wazazi wake, labda baba, yani labda zinakuwa nyingi. Lakini baada ya kuchunguza kwa kina, mchezo ulitokea kwa house girl. House girl ndiye aliyekuja tu pale nyumbani akakaa na mmoja kati ya wanandoa wawili, kuna mmoja Mungu alimfunulia ila hakujua kwamba ni Mungu anaongea naye. Habari ya asubuhi. Yani Mungu tu alimfunulia tu akawa tu yani hamuelewi huyu binti, lakini akimwambia mwenzake, mwenzake haelewi, na yeye pia anasema mbona yuko sawa tu. Maisha yakaenda kidogo kidogo, kuna dalili zinaonekana, zina maswali, lakini unashindwa kwenda moja kwa moja mpaka madhara yamekuja kutokea, na huyu ndiye alikuwa analala na watoto. Kwa hiyo madhara yameshaonekana, baadaye wamekuja kufukuza yule binti akaondoka. Alikuja kukiri alichokuwa anakifanya, lakini wanafukuza anaondoka, lakini huku ameacha madhara makubwa. Kale katoto kadogo kananisimulia kenyewe kabisa, kananiambia usiku kuna ndege mkubwa alikuwa anakuja huko nje. Namshukuru Mungu, baada ya maombi siku ya kwanza, kuna changamoto zilitokea baada ya maombi pia, ilikuwa ni sehemu ya kukuza imani ya wazazi pia. Hali ikarudi. Nilikuwa nimeenda mi Benjamin kule, wananipigia, mchungaji, tumekuja hapa, mtoto yuko hivi. Nikamwambia sikiliza, kile tulichoanza kimetosha, nyie kazi yenu ni kuendeleza sasa. Wakavaa ujasiri, wakaomba, wakiomba tu ile kwanza, ukitaja tu habari ya kwenda shule, pap, mtoto anasinzia. Mtaamsha mpaka masaa, mkimvua tu uniform anaamka. Kwa hiyo kuna siku baba yake, yule baba mimi nimemkubali, ni jeuri wa kiroho. Wamemwamsha asubuhi, wamemwandaa vizuri, peleka shuleni. Ile tu amesema amevaa uniform, usingizi ukamshika. Wakafika mpaka geti la shule, mtoto amelala. Baba ananiambia, pastor, nimefanyia mazoezi imani we. Mwisho nikasema nirudishe nyumbani, maana amelala. Wanarudi nyumbani tu mtoto anaamka. Sasa wakati nakahoji wakati ule nikaja kugundua ni katoto smart, kana akili. Asema hiki ndicho ambacho kinatafutwa hapa. Kako vizuri kweli kweli. Nikakauliza, unajua Yesu anakupenda? Kwa sababu na mimi hapo natafuta mlango. Sikiliza. Tazama nasimama mlangoni na mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Kwa nami nakahoji maswali ili kafungue mlango Yesu afanye kazi. Shetani aliingia kwa lazima, ila Yesu anahitaji uhiari. Akauliza, unamfahamu Yesu? Kanasema ndio. Unajua Yesu anakupenda? Ndio. Ninawaomba sana, kabla ya huduma yoyote wajengeni watu upendo wa Yesu. Maana hapo ndipo adui alinyakua. Mungu anakuchukia, mabaya yamekupata kwa sababu Mungu yani vitu vinajaa akilini. Kalivyosema tu ndio, namjua Yesu, najua Yesu ananipenda. Nikakauliza, unajua habari ya malaika? Sema tunafundishwa habari ya malaika. Wanafanya kazi gani? Kakanisimulia. Nikamwambia kuanzia leo Mungu atakupatia malaika maalum. Tukafanya maombi, wakati tunaomba nakaombea pale, usingizi ukaja tena. Nikamwambia shetani, acha ujinga. Usilete ujinga na usanii. Hajalala huyu. Akili ziko sawa sawa na tunaendelea kuomba. Na kuna saa utachanganywa, utamwombea mtu atalala na unaweza ukaacha. Endelea kuomba. Haleluya. Kwa kifupi hivi tunavyoongea, kale katoto kanaenda shule vizuri kabisa. Wengine ambao mliona nikiongea kitu, nilitoa tahadhari nikasema nyumba zetu ziwe ni nyumba za maombi. Alafu kama Mungu amekupa neema kupata binti wa kazi, usije ukachukulia simple. Mtu unayemwacha na watoto wako ni kitu kizito kweli kweli.
Mimi nasema kuliko kuomba ajira. Kama wakati unaomba ajira ulikuwa unafunga na kuomba, huyu naye ukimpata funga na kuomba Mungu afunue. Kama ni mwema akae. Kama sio mwema afanye nini? Aende. Mungu atusaidie sana. Lakini watoto wengi ambao wana uwezo mkubwa ambao Mungu amewapa vitu vya mbeleni, unakuta wanaanza kushambuliwa utotoni. Wengi, sio mmoja wala sio wawili. Na ukiwafuatilia vizuri baadaye utakuja kugundua ni mtu fulani huko baadaye. Mmoja ambaye mimi namfahamu sasa hivi ni daktari huko Babati. Yuko vizuri. Na nikisema kwamba Mungu amemuita kwa wito, watu wanadhani labda uchungaji. Mimi siongelee uchungaji hapa, naongelea wito wa kutumikia jamii. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake tu. Shetani akikiona sema huyu nitakuja kushambulia. Sasa cha kwanza kabisa kuna vitu viwili uvizingatie katika shambulio ambavyo lazima hivyo adui avitumie. Navyo ni hivi. Jana nimevigusia kidogo, leo tunaenda kwa kina kidogo. Vitu viwili muhimu kabisa. Utambulisho wako na chakula chako. Nimesemaje? Vitu vingapi? Viwili. Jana nimeparaza kidogo tu. Leo tunaanza kwa kina kidogo. Hivi vitu viwili adui lazima avitazame na kuvishambulia. Akivishambulia vitu viwili hivi anajua amekumaliza kabisa. Tuanze kwa kuangalia mfano wa Biblia, mnaofahamu hakuna haja ya kusoma, tunauongelea tu kama tunapiga stori za kawaida. Mnakumbuka wakati shetani amekuja kwa mara ya kwanza kutembelea familia yetu pale Edeni? Mnakumbuka neno la kwanza ambalo aliliongea pale mara ya kwanza kabisa kumwona mama yetu wa kwanza, akamwambia ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, matunda yote msifanye nini? Msile. Hapo shambulio la kwanza linaelekezwa kumtilia mashaka Mungu, lakini kuingiza kwenye chakula. Njoo angalia sehemu ya pili, akaenda akaenda akashuka kidogo, baadaye anasema Mungu anajua kwamba siku mtakapokula mtakuwa kama. Kwa hiyo shambulio la pili, utambulisho hapa unatiliwa mashaka, wakati Mungu kwenye Mwanzo sura ya kwanza amesema na tufanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, lakini kwenye Mwanzo sura ya pili anamwambia hufanani naye. Nafikiri ni mzee Kabudi aliwahi kusema kwamba hii habari ya kupima DNA ya Afrika huwa hatuna. Usihangaike. Unaweza ukashangaa uliye naye kafanana na mjomba wa mke wako. Wewe uko unahangaika, mbona hatufanani kabisa kabisa? Anatilia mashaka tu habari ya asema Mungu amesema kwamba msile ni chakula na utambulisho. Nikawaambieni ukiona kwenye Torati Mungu anapoongelea habari ya vyakula hivi msile, vyakula hivi msile, hoja pale ukitazama kwa kina ilikuwa ni hoja ya utambulisho. Nenda ukaisome kwa muda wako, utakuta Mungu anawaambia Israeli, kwa kuwa ninyi ni taifa teule takatifu, hamtakula vitu kama hivi. Kwa hiyo kitendo cha kujua tu utambulisho wako mpaka staili ya kula inabadilika. Haleluya. Kwa nini huli nguruwe? Mimi ni taifa takatifu. Ukijua utambulisho wako tabia inabadilika. Kuna maeneo huwezi kukanyaga kwa sababu utambulisho wako unakugomea. Yaani huwezi kuwa hayo maeneo. Kuna watu huwezi kuchangamana nao kwa sababu ya utambulisho. Haleluya. Nimewaambieni ndugu yangu, ukiteuliwa na rais kuwa katibu mkuu hapa sasa hivi pap, au mkuu wa mkoa, hatutarajii tukuone na wewe unagombania mihogo ya kuchoma. Status imeshabadilika tayari. Mungu atusaidie sana. Wakati Rais Trump ameshika madaraka, kati ya makatibu wake wa masuala ya afya ni mtoto wa marehemu, ni familia ya marehemu Kennedy Jr, akina Kennedy, yeye ni Kennedy Jr. Mkipenda kumfuatilia huyu bwana, ni ubongo mwingine uko smart sana. Wanamuita radical, lakini uradiko wake ni uradiko ambao anaongea vitu baadhi wameshindwa kumjibu. Yule bwana nadhani kitaaluma sio daktari kama sijakosea, lakini researcher, linafanya mautafiti makubwa sana. Moja ya maswali ambayo aliuliza ambayo mpaka Rais Trump akashawishika akampa ujamaa madaraka tangu huko nyuma, aliuliza kwa nini ugonjwa wa usonji huko nyuma haukuwa mkubwa sana, lakini sasa hivi tuna idadi kubwa ya watoto wenye usonji kuliko hapo nyuma. Wanaojaribu kupindisha pindisha wakasema ni kwa sababu kwanza, moja, sasa hivi ni watoto wengi ambao wanafanyiwa diagnosis, ndio maana tunapata taarifa kubwa. Kwa hiyo huenda ndio sababu, lakini pia idadi ya watu ni kubwa, bado majibu hayakuridhisha.
Lakini kwa kifupi, huyu bwana akaanza kuprovoke upande wa sayansi ya masuala hayo ya afya kwa ujumla wake. Yeye akataja moja kwa moja, anasema kuna kitu ambacho najua kwamba ndio sababu na mni prove wrong. Moja anasema ni aina ya chanjo ambayo tumekuwa tukizitumia kwa watoto wetu, ametaja. Habari ya asubuhi. Nakwambia tu nenda ukasome huko, utakuta hizi taarifa ziko huko. Lakini kuna muunganiko mkubwa kati ya chakula tunachokula. Nenda kamwangalie Samsoni wakati anazaliwa. Mama yake ameshika mimba. Angalia maelekezo ya malaika. Malaika anamwambia hiyo mimba ulionayo ni mtoto maalum, identity. Hallelujah. Na akamwambia kwanza usije ukatumia aina yoyote ya divai. Kwa sababu kuna saa unaweza ukachanganyikiwa, ukadhani ya kwamba hii divai iko sawa, kumbe imeharibika. Na unavyoitumia inaenda direct kwa mtoto wako. Mimi nimekuwa shocked mwaka huu nadhani mwezi wa tatu, nilivyoona katika hospitali moja kule nchini Marekani ambapo nesi anawahudumia watoto wachanga wenye arosto ya madawa kulevya. Umenisikia vizuri? Nikajiuliza, mtoto mchanga anakuwa na arosto. Kumbe hizi story ni za muda mrefu, ila kuwa anazifunika zisionekane. Nadhani ni Al Jazeera ndio ambao waliibua hiki kitu. Ukiingia kwenye kile chumba, wale watoto jinsi ambavyo wanakuwa ni sawa na mtu ambaye ni mtumiaji wa madawa kulevya kabisa. Ni vichanga vimezaliwa, unasikia hiki kina mwezi mmoja, anasema hiki kina miezi miwili. Unakiona jinsi kinavyotikisika pale kabisa, yani kiko ovyo kabisa mpaka kichomwe methadone kidogo, kikichomwa kidogo kwa level ya mtoto kinaanza kuwa vizuri, kinafurahia. Nikasema hii ni real au ninaota? Yule mwanamama anahojiwa, anaambia umefanya hii kazi kwa muda gani? Anasema hii na uzoefu kama miaka 5 sasa. Mtangazaji anamwambia nini kimetokea? Anasema wazazi walikuwa ni watumiaji wa madawa. Kwa hiyo wametumia madawa kiasi kwamba kwa kiwango ambacho ni sahihi kwa mujibu wa kwao, in quote, haijatoa mimba, lakini mtoto amezaliwa. Kwa hiyo mtoto naye ni mtumiaji wa madawa automatic. Naongea na nyie, mkakati wa shetani sasa hivi ni kuvuruga identity kupitia vyakula. Mkisikia mgongano unaotokea siku hizi wa kijinsia, siku hizi kanisa letu limekubali kwa kuwasaidia watu wafuatao, na wengi walidhani kwamba lina support ule mrengo wa kishoga, lakini sio kweli. Kanisa limesema hivi, kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa na traits, yani wana hali ya kujisikia kama vile ni shoga. Anasema kanisa alikubali vitendo, lakini kama huyu mtu amezaliwa na hiyo hali, madhara, kanisa limsaidie badala ya kumfukuza. Mara ya kwanza nasoma nikasema mbona kama wana entertain ujinga, lakini baada ya kuchunguza kwa kina kama kansela nikakutana kabisa na watu ambao hafanyi hicho kitendo, lakini anajisikia orientation yake ni ya upande wa pili. Imetokea tokeaje? Wanasayansi wanasema tumekuja kugundua kwamba ni madhara yanayotokea tumboni wakati wa mimba kutengenezwa. Kwa hiyo mtoto anazaliwa akiwa tayari amepinda. Nikisema kupinda, si unanielewa? Huku kupinda kumetokeaje? Mungu hajaumba vitu vilivyopinda, ni mkono wa shetani kupitia vyakula. Mungu atusaidie sana. Mnakumbuka napiga vita sana matumizi ya kalkuleta. Kalkuleta imetuharibu. Hii kizazi kilichoanza kula pepi gololi hiki. Kizazi hiki. Mwambie tu kwa haraka haraka. 2 mara 5 toa 3 mara 4. Lazima arudi kwenye kalkuleta. Tunaenda wapi? Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Msione hata kuna saa kanisani wazee mnagombana, kuna saa unaelekeza kijana mdogo anamjibu mzee wa kanisa mbovu. Unajiuliza hivi tabia imetoka wapi? Nendeni mkaangalie hizi tabia zinatoka mbali sana. Kakiwa kadogo kameanza kupewa juisi za kwenye chupa. Kadogo kakilia mama anapoza na hiyo. Mletee hiyo ya nani, sisemi majina ya makampuni ya watu hapa. Hata ukae ujiulize, juisi ya embe, hayo maembe ni mengi kiasi gani mpaka tupate maembe ya kusaga nchi nzima? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Yaani hata hushtuki. Hivi imekuwa kuwaje?
Nako ndio kakupozea. Mlioko Dar es Salaam kuna dokta anakaribia kuretire anaitwa Dr. Amir. Yuko hapo Kariakoo, Mhindi. Ni kati ya vichwa nao vikubali sana. Mama mmoja ameenda pale, amepeleka mtoto wake kutibiwa. Kidogo katoto kameanza kukulia, akamtolea kile kijuisi kinachofanana na sambusa kile mnakifahamu. Kina umbo la sambusa. Mhindi akakasirika kabisa, akamwambia, mama, hii ndio unampatia toto? Anasema ndio. Sikupi dawa. Nitakupa dawa alafu itarudi tena, nitakupa itarudi tena. Acha hii mbaya. Akaanza kumpa elimu. Ndipo mama anasema hivi, kumbe hii ndio tatizo kubwa katika maisha. Shetani ana mkakati wa kuharibu kizazi hiki kisijue utambulisho wake. Kuna tatizo linaitwa gender identification disorder. Ndio ambapo mtu anashindwa kujitambua, hivi mimi ni mwanaume au mimi naamini katika nguvu ya Mungu inayobadilisha kwa miujiza. Ninapowaambia hivi, jamani, nitazame vizuri. Mimi mtu kunitoa katika kuamini nguvu ya maombi, labda unikate kichwa. Kwa sababu nimeona kwa macho vitu ambavyo kisayansi vilikuwa haviwezekani. Moja ya vitu ambavyo vilinishangaza utendaji wa Mungu ulivyo mkubwa ni mtu ambaye amezaliwa hivyo, kijana amezaliwa katika hizo staili hizo hizo, amefikia miaka 17, ana hizo mielekeo kabisa. Wazazi wanakuambia tangu akiwa mdogo alikuwa anacheza michezo ya kike, hata kuchangamana na wanaume wenzake, yeye yuko busy tu kule. Amekuwa hivyo. Wazazi ni wazazi ambao kidogo wako makini, wameendelea kumchukua taratibu. Hatukuchukua muda mrefu, ni maombi na maelekezo ambayo baada ya maombi alikwenda kuyafanya mwenyewe. Siku nakutana naye Dodoma, kidogo ninamsahau kabisa. Mbona nafanana na fulani? Sema sio nafanana na fulani, mimi ndio fulani mwenyewe. Imekuwa kuwaje? Anasema kwa kuwa nilichukia ile hali nilionayo, na ukanielekeza kwa Mungu mtenda miujiza, na ukanielekeza kuomba kila wakati na kumwamini Mungu. Kilichonishangaza ni kwamba automatic nashangaa siku hadi siku, ile mielekeo niliyokuwa nayo ya upande wa pili imeisha automatic. Na kwa habari mchungaji, nimekuja kukuambia utakuja kufunga ndoa yangu. Nikamwambia hata kama niwe busy kiasi gani, kwako nitakuja. Maana ninamshangaa huyu Mungu aliyekubadilisha tabia. Ndugu zangu, tunaye Mungu ambaye anaweza kuondoa utambulisho mbovu ulioingizwa ndani ya mtoto wako, ulioingizwa ndani yako, ulioingizwa ndani ya mkeo, ulioingizwa ndani ya mume wako. Mungu anaweza kuutoa na kuweka utambulisho mwingine. Cha msingi tu ni kimoja, usikate tamaa, endelea kung'ang'ania katika miguu ya Yesu. Usikubali kurudi nyuma hata kidogo. Shikilia hapo hapo. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Angalia wakati Yesu alipokuja duniani, nini kilishambuliwa? Yesu alivyokuwa kwanza tu alivyozaliwa tu pap, shambulio likaanza, mtoto wa kiume. Natulia kidogo hapa. Mmegundua hata hivi tunavyoongea kwenye hiki kizazi, mmegundua kwamba shambulio kubwa lipo kwa mtoto wa kiume. Naongea na watu au na binadamu. Mmeshagundua hicho kitu au bado hamjagundua? Mtoto wa kiume iko hapo tu. Kwa nini? Mungu amegawanya majukumu yake. Katika majukumu ambayo Mungu amempa mwanamume yeyote ni kuwa mlinzi. Haleluya. Automatic. Yaani anazaliwa nayo tu. Ndio maana wamama wakijiita wao wanajua hili zaidi sana kuliko wengine wote. Wakiwa na katoto ka kiume hata kama ni kadogo usiku, anaweza akamshika mkono akamsindikiza kwenda pale. Mama ni mkubwa lakini anasema siongelei mfumo dume, naongelea uumbaji. Haleluya. Hiyo ni nature iko ndani. Ni kawaida automatic mwanaume yeyote akiingia kwenye restaurant kula chakula popote pale anapofika, yani akili inamtuma hivyo automatic. Utakuta tu akienda kukaa pale pap, anakaa kwenye sehemu ambayo anaona mlango ulipo. Defense. Ukiona anakaa amegeuza mgongo kwenye mlango, labda iwe amekosa viti. Njoo kwenye kulala. Ni nature. Yani huwezi kupambana nayo, ni nature iko ndani yetu. Huwezi kukuta Mume na mke wamelala pale kwenye kitanda, alafu mwanamume amelala upande ule wa uje kwenye kikao jioni. Tukuulize umeanza lini hii tabia? Automatic mwanamume anakaa hii sehemu ya huku karibu, yani huku pa kushukia huku. Lengo ni nini? Chochote kikitokea ndiye anakuwa wangapi? Wa kwanza. Hiyo ni nature, ipo. Iko ndani yetu. Ndio maana tangu vikiwa vidogo Mungu anaviexpose automatic kwa wadudu. Haleluya. Yaani automatic tunakuta kakicheza kule pana wadudu, mende, lakini kizazi kilichopo akiona mende kelele. Hatujaumbwa hivyo. Shambulio liko hapo. Unatazama hiki kizazi unasema Mungu aingilie kati. Kuna kitu mahala fulani hakiko sawa. Mungu atusaidie sana. Yesu alivyokuwa amezaliwa, watoto wa kiume waliuawa. Musa alipozaliwa, watoto gani waliuawa? Wa kiume. Lakini akaenda jangwani ili ajaribiwe. Mungu akiruhusu uingie kwenye majaribu, furahia, maana atakutoa. Usijipeleke. Usianze kutuambia Roho Mtakatifu amekushukia, umepewa wito wa kwenda kuhubiri machangudoa. Tutakuuliza mara mbili mbili, alikutokea wapi? Utueleweshe vizuri kabisa. Usijipeleke katika majaribu. Wakati uko pale, kumbukeni cha kwanza, sema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni, ikiwa. Yaani unaweza kutupa evidence yoyote ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kuna baadhi ya nyakati mlihitaji Mungu aingilie kwenye matukio fulani fulani, na Mungu hakuingilia, sio kwa sababu hana uwezo, ila mlihitaji kumtumia Mungu kama hirizi. Pastor, hapo sijakuelewa. Nakumbuka Yesu alivyokuwa amekamatwa, kuna saa akaambiwa na mkuu wa serikali ya Kirumi, nasikia unafanya miujiza, hebu fanya muujiza mmoja. Alifanya? Hakuna, maana muujiza sio show. Ikiwa we ni mwana wa Mungu, hebu geuza. Kwani alikuwa hawezi kugeuza yale mawe yawe mkate? Lakini sio show. Sio. Angekubali kidogo tu, angekuwa ameshabadilisha utambulisho wake. Kuna wengine mnapitia ili jaribu pia katika familia zenu. Wewe ndiye mcha Mungu, wengine wote katika ukoo wenu wana imani hizo zingine. Na unapitia changamoto ambayo umesimama katika imani, ukisema Mungu atanisaidia, na hawaoni matokeo, na wanakuja kukukejeli, wakikwambia hiyo dini yako imekusaidia nini? Tulishakwambia kwamba nenda ukafanya hivi na hivi, mbona uendi? Mbona uendi? Sikiliza nikwambie, ni bora kabisa ukapata kebehi sasa hivi hapa, lakini ukaupata uzima wa milele. Ni bora akakudharau na kuambia kwamba huyo Mungu wako amekusaidia nini sasa, lakini baadaye ukasimamia utambulisho wako ule ule, ukasema mimi ni mtoto wa Mungu, kuna maeneo siwezi kukanyaga. Na Mungu ni wa pekee kiasi kwamba kuna saa neema yake imetubeba katika upuzi wetu. Ni neema ya Mungu katika upuzi kabisa. Yaani kuna saa mpaka unasema hivi, Mungu nini hapa? Ni upuzi kabisa, lakini neema bado ikakubeba. Mshiriki wangu mmoja wakati nipo Kitunda hapo, akaenda kwa mganga hapo Buguruni. Yuko pale kwenye foleni, mganga kule ndani vitu haviendi. Ile tu ameingia mle, mganga anambia ni wewe. Huyu mwingine ndio anambembeleza mganga, msaidie, ni rafiki yangu. Sasa hapana, aondoke, aondoke, aondoke. Yaani yuko pale lakini identity inagoma. Wewe sio wa hapa. Haleluya. Nikisema katika upuzi, lakini pia Mungu anatubeba, na neema kutubeba isiwe ni kisingizio. Tumeelewana vizuri? Ila iwe ni ujumbe ya kwamba Mungu anakupenda ili ubadilike. Nataka muangalie Samsoni katika upuzi wake, akaenda Gaza. Kule Gaza alinunua nini?
Tutumie lugha ya kwetu, changudoa, si ndio hivyo? Hamjawahi kusoma hilo andiko? Najua maarufu ni Delila. Delila amechukua tu maarufu maana alimaliza mchezo. Jamaa yuko mle ndani kwa yule mwanamke wa Gaza, changudoa kabisa, yuko humo ndani. Jamaa wakamuona wale wengine wakasema tuzingire. Walipozingira vizuri wakaenda wakafunga ule mlango, jiji kubwa likafungwa, wakasema hapa tunajua hatoki. Na ujue kabisa ni game imetengenezwa. Samsoni anajua kilichotokea, maana ili ujue ni game, kwa nini anaondoka usiku ule ule, hasubiri asubuhi? Akajua kinachoendelea kabisa. Samsoni akaondoka pale. Ile anaondoka mlango umefungwa. Mwandishi anasema roho wa Bwana akamshukia. Anamshukia kwenda wapi? Anasema nguvu zikamjia, akang'oa lile lango la chuma ambayo ilikuwa wanakadiria kwamba ile lango kufunguliwa ni kama wanaume 15 hivi. Lakini ndume ikafungua ikalivunja mwenyewe, na kwa ubabe akalibeba akapeleka mlimani, kwamba kesho mtalifuata. Najua kuna mtu ambaye sentensi hii inayokwenda kuongelewa itakusaidia. Kuna saa Mungu amekutetea sana, sio kwa sababu ya wema wako. Mungu alikuwa anatetea brandi yake. Haleluya. Yaani kuna saa Mungu amekutetea usije ukawa na kakiburi ukasema Mungu kuna saa natazama tunasema huyu ni upuzi wake, lakini ngoja nimtetee. Sasa shida ni kwamba ukitetewa baada ya pale unadhani ya kwamba ilikuwa ni wewe. Ni neema ya Mungu. Shuka kwenye magoti, muabudu Mungu ukijua kwamba ni neema yake. Identity. Nataka tubadilishe biashara zetu huko mnazofanya. Wafanya biashara mko hapa Kariakoo, mko wapi, kila maeneo mlipo. Ile biashara wakati mwingine moja ya sababu ambayo inakufanya usisonge mbele umefanya kuwa ya kwako, haina identity ya kimungu. Hebu acha watu wajue kwamba wewe ni mcha Mungu. Nendeni mkawaangalie Wahindi walivyo na identity yao. Mhindi haogopi chochote. Utakuta duka lake ameweka Mungu wake tembo. Hana aibu. Sisi ukimwambia mtu huu muziki unaoweka hapa, kwa nini usiweke muziki ambao unamtukuza Mungu? Anasema hapa sio ibadani, ni kwenye biashara. Aha, sio ibadani, ni kwenye biashara. Ngoja upambane na mashambulio vizuri kabisa. Lakini siku ukigeuza ofisi yako ikawa ni sehemu ya ibada, kutakuwa na uwepo wa malaika wa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine imba nyimbo tu humo ndani, unaimba nyimbo tu unazunguka, imba nyimbo. Imba nyimbo. Kuna saa mawakala wanakuja kwa ajili ya kuvuruga tu hapo. Imba nyimbo. Uwepo wa Mungu ukiwepo hapo, vitu vinabadilika. Acha biashara yako itambulike kwa jina la Mungu. Ofisi yako iko hapo, umepewa ofisi. Watu wanaingia ofisini pale. Unaogopa kujitambulisha kwamba wewe ni nani? Kwani kuna aibu gani watu kukujua msimamo wako? Unajisikiaje vibaya kuweka Biblia kwenye meza? Kwani kuna shida gani? Yaani unaona kwamba kuwa mcha Mungu ni ushamba. Kuna siku yanakukuta inabidi utafute maombi, ndipo utajua kwamba Mungu ni final. Haleluya. Weka hapo watu wajue kabisa, wanaingia pale pop, mazingira tu akiona hivi anajua. Ngoja niwaambieni kitu ambacho Roho Mtakatifu atusaidie tusikitafsiri vibaya. Vitu vina uhusiano na roho. Nimesemaje? Ndio maana tunapomwombea mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza, kati ya masharti ambayo tunampa tunamuuliza, je, una chochote cha uganga? Si ndio hivyo jamani? Wazee wa kanisa tunafanyaga hivyo eh? Na tukipata tunafanya nini? Tunavichoma hivyo vitu. Na walio wengi unakuta alikuwa na hirizi, alikuwa sio na nini, na vikichomwa vile vitu mtu anafunguliwa, anakuwa vizuri kabisa. Kuna muunganiko mkubwa kati ya vitu na roho. Mungu akatenda kwa mkono wa Paulo ishara kubwa na maajabu. Hata leso zilizotoka katika mwili wa Paulo zilipowekwa juu ya wagonjwa, pepo walifanya nini? Mnakumbuka wakati wa Petro naye pia kivuli chake tu wakati alipokuwa anapita wagonjwa walikuwa wanapona. Object ina uhusiano mkubwa sana na roho. Sasa mchungaji, unamaanisha kitu gani hapa? Mtu asikudanganye. Uwepo wa vitu vya kiroho katika eneo ni ishara au vinavuta uwepo wa roho husika.
Kama vitu vya shetani vinavuta nguvu za giza, vitu vya kimungu vinavuta malaika. Kabisa. Usione aibu kuandika kabisa bango pale, Zaburi 35 fungu la kwanza, Bwana utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami. Umetengeneza kabango kazuri kabisa, ukakabandika pale kwenye ofisi yako pap. Mtu anapoingia cha kwanza unaongea naye, amekaa hapa, yeye anatazama huku, anachokiona pale juu, pamoja na kwamba ofisi yako ina picha ya rais, lakini weka na andiko liko pale, analiona pap. Kwa nini tunaweka alama za Arsenal na chata zao, tunashindwa kuweka maneno ya kimungu? Mungu atusaidie sana. Tuamke katika usingizi. Mmoja alikuwa anahangaika, ni hapa Kariakoo, ni Kariakoo hii hapa. Akiweka pesa zinachukuliwa. Akiweka zinachukuliwa. Tena nakumbuka analalamika, yani analalamikia mimi, utafikiri yani mimi ndio huyo niliyempa biashara. Zaka natoa pasta, akaeleza yote. Mwisho nikamwambia kitu kimoja tu. Pale unafanya maombi kwenye ofisi yako, ndio ninafanya, na ni kweli ni mojawapo ya vitu muhimu. Lakini bado hela zinaondoka, na zile hela zinaondoka kwa staili hii. Wale jamaa wale au wengine, nikisema wengine simenielewa, huwa hawaibi hela nyingi. Kwenye laki 10,000. Kwa hiyo kwenye milioni itaondoka ngapi? Sasa nikamwambia jambo moja la ajabu sana. Nikamwambia sasa nataka nikwambie kitu. Naongea kwa tahadhari usije ukaiga staili ya mwenzako sio ya kwako. Nikamwambia fanya yafuatayo. Wewe chukua tu Biblia yako, weka pale kwenye boksi la hela. Basi wakati ukifika, fungua Biblia yako, soma unavyopenda, irudishe. Yaani pale ndio sehemu yako ya kuweka nini? Habari iliisha. Sasa tabu ukiongea hivi hadharani, kuna mtu naye anaenda kuiga. Atachukua Biblia, anaenda kuweka. Na utaweka na bado zitaenda. Kwa sababu issue sio wewe, kila mmoja ana muujiza kwa staili ya kwake jinsi ilivyo. Sasa mgogoro wangu mkubwa hapa ni nini? Natamani katika maisha yetu ya kila siku tuwe na utambulisho wa kutambulisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Usione aibu kusimama na utambulisho wako. Shetani anashambulia utambulisho wako ikiwa wewe ni, ikiwa wewe ni, ikiwa wewe ni. Unapoingia kwenye maombi, sikia, moja ya kitu ambacho kitakupatia majibu ya maombi kwa haraka ni kujitambua kwamba wewe ni nani. Mnakumbuka mwana mpotevu alienda kote huko akafanya ujinga wake wote, lakini alipozingatia moyoni mwake, tena alijitambua kwa hadhi ya chini, lakini alivyokuja tu baba akambadilisha haraka sana. Anasema nitarudi. Watumishi wangapi wanakula wana sasa? Mungu atusaidie sana. Una habari anaposema watumishi wangapi? Mnakumbuka mwanamke Mkananayo naye akamwambia Yesu hata mbwa wanakula nini? Makombo. Nataka unganishe hivi vitu. Anakuambia katika ufalme wa Mungu hata mtumishi wa kawaida ambaye hana mpango wa kuokolewa, lakini kwa kitendo cha kutambua tu eneo la kimungu anapata baraka. Hujanielewa, ngoja niende zaidi ya hapo. Hapa kanisani kwenu mmeamua kuajiri kampuni ya ulinzi. Kuna mtu ambaye hasali hapa, amekuja kutumikia kampuni yake ya ulinzi, lakini analinda hapa. Kwa kitendo cha yule mtu kuja tu kulinda hapa, amekuja kikampuni, sio kisadaka, ni kikampuni kabisa. Kitendo cha kuja kulinda hapa, kuna baraka anachota kwa sababu ya eneo. Haleluya. Hata mbwa wanakula nini? Makombo. Yesu anasema hii imani ni kubwa. Msione kwa nini tunakazia watu njoni kanisani, njoni kanisani. Ni kweli tunasali kule nyumbani vizuri, lakini kitendo cha ukanyaga katika ili eneo ambalo limewekwa wakfu, ukanyaga tu hapa chap, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu usioonekana. Msione kuna sana, waambieni jamani, nunua hata kakiti tu. Kwa mfano tu, hii viti vya plastiki hivi ni vya muda, najua ni temporary. Lakini ukiona kanisani unatangaza viti, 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 wakati mwingine pawe na viti angalau viwili kanisani ambavyo vinatumika, ulileta wewe. Tunaajiri, sijajua Magomeni, mimi sijui, nyinyi mnajua zaidi. Tunaajiri watu kufagia humu ndani. Wanafagia, wanafanya usafi, lakini kuna wakati itakubidi wewe mwenyewe. Utakuta Roho Mtakatifu anakusukuma tu, anakuambia nenda ukaungane nao. Ni kweli wameajiriwa, wanalipwa, lakini wewe ukija pale unakuja, kile kitendo ni kitendo cha Kutoa sadaka kwa Mungu wako. Unasema kwa ajili gani? Umejitambua wewe ni nani? Unakwenda kusafisha nyumba ya baba yako. Ni kama vile umeenda kijijini kwenu ukakuta kwenu ni pachafu. Huwezi kutoa tu oda. Mtu mwenye akili timamu, nyumbani kwenu umefika pana uchafu, utashika ufagio na kuanza kufagia pale. Sio kutoa oda. Identity. Hallelujah. Kuna nguvu gani ya kujitambulisha we kama mtoto wa Mungu? Sikia hii, tuna dakika 5 tu. Mengine tutaendelea kesho asubuhi. Daudi na Jonathan walipendana sana. Na walipendana upendo ambao sio wa kawaida, na wanao entertain upande wa ushoga wanaamini kwamba huenda walikuwa na mahusiano, kwa sababu kuna shairi la Daudi alitaja pale, anasema kwamba upendo wa Jonathan kwangu umekuwa kama upendo wa mwanamke. Wanaitafsiri vibaya hilo andiko. Lakini Daudi, kumbuka, ni mtunzi wa nyimbo, na katika nyimbo kuna ushairi. Anachoelezea ni kwamba uhusiano wake na Jonathan ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba Daudi mwenyewe alikuwa amesahau. Siku moja Jonathan akakemewa na Sauli baba yake, akaambiwa una nini na huyu mwana wa Yese? Identity. Haleluya. Huyu mwana wa Yese anasema huyu ndiye ambaye anakuja kuchukua utawala wako, maana nikiondoka mimi anayetakiwa kurithi kiti ni wewe. Lakini mwana wa Yese huyu ukimchezea anakuja kuchukua madaraka yako. Lakini Jonathan alimwangalia Daudi akagundua ya kwamba Daudi ana roho wa Mungu ndani yake. Maandiko yanasema siku ya kwanza tu Daudi alivyokuja kuongea mbele ya baba yake, Biblia inasema moyo wa Jonathan ukampenda Daudi kama roho yake. Unajua kwa nini baadhi ya watu wanakuambia tu nachukiwa kazini, watu hawakubali biashara zangu, nafanya hiki? Kilichoshambuliwa sio biashara yako, ni identity. Irejesha identity. Haleluya. Unasema nairejeshaje? Unajua kuna ahadi mojawapo kwenye kile kitabu changu cha Ahadi za Mungu nimeelezea hili. Maandiko yanasema ahadi hizi zitakufuata na kukupata. Kuna kufuata na vitu vingapi? Kuna mtu anafuatwa lakini hazifanye nini? Hazimpati. Ili uweze kupata hizo ahadi lazima uwe mrithi. Mrithi wa nani? Ni mrithi wa kimungu. Sasa hebu angalia makundi haya ya watu wawili, Daudi, Jonathan, wanaendelea kupendana, wanapendana, wanapendana. Wanafika hapo katikati, kuna mkakati wa kumuua Daudi. Daudi anamwambia Jonathan, wewe ndio unayemsikiliza sana baba yako. Sasa utaniambia ana mpango gani na mimi? Wakapanga njama yao, wakaambia wewe jifiche. Ukiona nimerusha mshale kwa namna hii, ujue mzee ana hasira na wewe. Ukiona nimerusha namna hii, ujue kuna amani. Akarusha mshale kwa staili ya hatari, ikabidi Daudi aondoke. Na siku Daudi anaondoka na wanaachana na Jonathan, baada ya kujua kweli Sauli ana mpango wa kumwangamiza, walilia kilio kikuu kwa sababu wanapendana, wakaachana. Na akambariki kabisa, akamwambia Mungu na akubariki. Daudi akaondoka. Daudi ameondoka, hawakuonana na Jonathan tena hadi Jonathan anakufa. Wamepiga vita, Jonathan akauawa. Miaka imeenda, Daudi anashika utawala. Nataka uone nguvu ya identity. Hii ndiyo pia inafuatilia hata tunachokiita kwamba matokeo ya makosa ya mababu. Huhukumiwi kwa dhambi ya babu yako, maana hukutenda wewe, ila kuna matokeo unabeba ya dhambi alizotenda yeye. Inaeleweka hiyo? Alivyoshika madaraka tu Daudi anasema, anawaambia askari wake, je, yuko mtu wa familia ya Jonathan hapa? Kwa nini? Anasema ili nimtendee kwa ajili ya Jonathan. Haleluya. Unajua kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu? Ni ili tutendewe kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini tunakazania kila ombi malizia kwa jina la Yesu? Haina maana kwamba ni richo, ni kama kastaili kaliturujia hivi kwamba lazima malizie kwa jina la Yesu. Hata ukimalizia kwa jina la Yesu kama hujui maana yake, haina matokeo. Maana yake ni kwamba kwa kadri Kristo anavyotendewa na mimi nitendewe. Akaambiwa yuko mmoja hapa lakini ni mlemavu. Asema ilikuwaje? Anasema alidondoshwa wakati wa udogo wake, lakini yuko. Asema mleteni, atakula katika meza yangu. Nataka nikwambie hata kama dhambi imekulemaza, utatendewa hisani kwa sababu ya Yesu Kristo.
Ndipo Yesu anapoondoka anawaambia wanafunzi wake njoni. Anapowaleta pale anawaambia mmevuka level. Siwaiti tena watumwa. Oh, kumbe hapo nyuma alikuwa anawaita nani? Watumwa. Anasema identity imebadilika, mmekomaa. Siwaiti tena watumwa. Usidhani naishia hapo, anasema bali nawaita nyie marafiki. Anawaita marafiki, anaondoka. Haikuishia hapo. Mimi nilijua kwamba imeishia hapo. Kumbe aliwaambia hivi, bado ninayo mengi ya kuwaambia lakini hamwezi kustahimili. Kwamba inatakiwa uvuke level tena ya urafiki tena. Uondoke baada ya hapo. Unaenda kwenye level gani? Mwisho anakuja Mtume Paulo anasema haoni aibu kuwaita ndugu zake. Paulo anaongeza anasema hivyo tunalia Aba, yaani Baba. Kwa kuwa Roho wa Mungu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Nimewaambieni jana, wakati mwingine huna haja ya kukemea sana, ila tu kuna haja ya kujitambulisha. Unaenda katika eneo lako pale la biashara, acha habari ya kwanza kufikiria nitaimba nyimbo gani nianze, kanyaga tu lile eneo, sema mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Na maandiko yanasema eneo utakalolikanyaga litakuwa. Naomba usimame. Kitabu kile cha Pambano Kuu kurasa 118, Ellen White anasema kwa kutumia maneno kama wewe ni mwana wa Mungu, shetani alijaribu kumtia Yesu katika mashaka na kumpotosha. Mashaka na kumpotosha. Kuna mtu ambaye umepitia uzoefu mkubwa kiasi kwamba umekuwa na mashaka na utambulisho wako. Nataka nikuambie leo, nenda kajitambulishe tu, lakini kiri ndani ya moyo wako, tambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Kwa umesimama namna hii, naposoma hii dondoo nikimaliza utakuja kwenye kutoa sadaka. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa 136. Ninaomba kila mtu aliyeko hapa atulize ubongo wake kuisikia dondoo hii. Sikiliza kwa makini, anasema ni wale tu, ni wale tu wanaojua wao ni nani ndani ya Kristo wanaweza kusimama imara hata wakati wa majaribu makubwa. Na mimi niwaulizeni watu mlioko hapa, ni akina nani ambao wanaweza kusimama wakati wa majaribu makubwa? Ni akina nani jamani? Ni wale tu wanaojua wao ni nani ndani ya Kristo. Ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo, kila kitu utakitiisha kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Kuna mtu labda ambaye anahitaji kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya mkutano wetu huu asubuhi ya leo, na hapo ulipo hujapewa bahasha, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako ili uweze kupewa bahasha. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Wazee wa kanisa, asubuhi ya leo hapo mlipo, kila atakayekuja na kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, mtamkieni neno moja tu kwamba Bwana akupe haja ya moyo wako. Maana wako watu ambao wanakuja kwa lengo la kufanya ibada kwa Mungu na wana mambo yao pia wanamwambia Mungu. Wanapokuja sasa, wakati piano inaendelea kupigwa hivyo hivyo kwa utulivu wa namna hiyo, naomba kila mmoja asogee mbele na kuileta sadaka yake sasa, na karatasi ya maombi pia unaweza ukaileta na kuweka hapo. Mtu yeyote ambaye anasema ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, naomba uweze kusogea hapa mbele, alafu leta sadaka yako. Na mzee wa kanisa kama kuhani uliyeitwa na Bwana, watamkieni wanaoleta neno moja tu kwamba Bwana akupe haja ya moyo wako. Unaweza ukatembea sasa uje. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Wazee wa kanisa, watu wanapokuja watamkieni neno moja tu, mwambie huyo mtu anayekuja kutoa sadaka, Bwana akupe haja ya moyo wako. Jifungamanishe na Bwana katika matoleo kwa ajili ya mkutano huu ambao uko mbele yetu.
Boksi la maombi na boksi la sadaka ni maombi mawili tofauti, maboksi mawili tofauti. Naamini ya kwamba viongozi wetu walioko hapo wanatuonyesha ili tuweze kutambua. Usije ukaweka sadaka yako sehemu ya boksi la maombi. Bwana akupe haja ya moyo wako, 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 Bwana akupe haja ya moyo wako.
Wewe ndio umetuzidi. Ni kawaida kwa wanaume amekuja. Ni kawaida kwa wanaume huwa tunapambana wenyewe ndani kwa ndani. Ili kama umetuzidi tu umri hapa, yani ukitazama wewe ndio umetuzidi wengine wote hapa. Utawakilisha au wa huo umri. Nyewe mnaruhusiwa kukaa kwa sababu ya umri wenu. Wengine wote tupige magoti, na wazee wa kanisa mlioko hapa mtaweka mikono juu ya wao watu walioko mbele yenu kwa ajili ya maombi haya mafupi ya muda huu. Wakati tunaomba utataja kile kitu ndani ya moyo wako na lile kundi ambalo unaliwakilisha. Sasa wazee wa kanisa pamoja na mchungaji mnaweza mkaweka mikono juu ya watu sasa kwa uwakilishi. Baba, katika jina la Yesu, tuna ndugu zetu ambao wanaangalia kwa njia ya television na sisi ambao tuko hapa. Makundi ambayo yamewakilishwa, watumishi wako uliowateua wameweka mikono juu yao. Naomba ukapate kuwabariki, naomba ukapate kuwafungua. Kila mmoja kwa changamoto ya kundi ambalo amekuja kuwakilisha, tenda muujiza. Tunaomba ombi maalum kwa ajili ya wazee wetu wa kike na wa kiume. Wako maeneo mbalimbali, wanapitia magonjwa na changamoto za uzeeni. Baba, ninakusihi kwa neema yako ukapate kuwagusa na kuwapatia baraka uliompatia Musa. Musa alizeeka, jicho lake linaona. Musa alizeeka, bado ana nguvu zake. Ninakusihi ee Mungu, hawa ambao ni wazee wetu kwa uwakilishi, ukapate kutenda muujiza kwa wazee wengine. Kuna ambao sasa hivi wanatazama kwa njia ya television. Umri umeenda, mwili unauma, mkono wako usiopungua ukapate kuwagusa leo. Lakini kuna wengine wana misongo kwa sababu ya watoto waliowazaa. Wamekuwa na migogoro, wakiwatazama tabia walizo nazo, wakiangalia wajukuu. Huu sio umri wa kupata msongo. Baba, ninakusihi ukawabadilishe wale wajukuu, ukabadilishe wale watoto. Tenda muujiza ili kuwapa amani wazee hawa. Ninakutukuza maana unatenda muujiza. Baba, tazama kuna wale ambao wanapitia changamoto ya urahibu, iwe ni pombe, madawa ya kulevya. Ninaomba neema yako ikapate kuwagusa kila mmoja kwa uwakilishi wake, wafanya biashara, wanaohitaji kupata watoto, migogoro kwenye familia, changamoto za kiuchumi, hekima za kupata wenza wa maisha, familia, wote na waleta katika mkono wako. Watumishi uliowateua ukawapaka mafuta, wameweka mikono juu ya watoto wako sasa. Kila anayewakilishwa akafunguliwe. Tunatarajia kupokea shuhuda nyingi za matendo yako makuu. Neema yako inatosha. Sasa watoto wako wanapoondoka sasa na kwenda katika kazi, ukawape mng'ao na utukufu wako. Wanaokwenda kufanya biashara siku hii ya leo, wakapokee wateja mpaka wakashangae. Ambao wanakwenda kazini wakakubalike. Ninakusihi ee Mungu, ukawape kukubalika kama Yusufu. Neema ya Yusufu ikawe juu yao. Yeyote anayekwenda kutafuta leo, kama ulivyoahidi, siku sita fanya kazi. Baba, ukampe chakula, wewe uwapae watu chakula. Acha watoto wako wakakushuhudie ya kwamba unatenda. Hatuna haja ya kwenda kupiga magoti kwa Baali tena. Tunaye Mungu katika Israeli. Watendee sawasawa na fadhili zako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.